Umeonana na mtu leo akatabasamu, lakini hukuona alivyoamka saa 4 usiku akilia kimya kimya. Hukujua kama ameandika ujumbe wa kuaga maisha alafu akafuta. Hakukwambia kwamba jioni alilala bila kula kwa sababu hana uwezo wala hamu ya maisha tena. Kila mtu anayepita mbele yako, kazini, mtaani au hata nyumbani, anabeba vita aina fulani moyoni mwake, vita ambayo haionekani kwa macho, haizungumzwi hadharani, lakini ni halisi zaidi kuliko unavyodhani. Hii ndio tunayoita silent battles, vita ya ndani ambayo watu wengi hupitia kimya kimya. Leo tutazungumzia silent battles, vita ya ndani ambayo wengi wetu tunapigana nayo kimya kimya bila ya watu kufahamu. Kuna vita ambavyo havisikiki, havionekani na havijadiliwi: vita vya kiakili, vita vya kihisia, vita vya kimaisha. Unakuta mtu anacheka lakini ndani amevunjika vipande vipande. Rejea WHO inaripoti kuwa zaidi ya watu milioni 300 duniani wanapitia msongo wa mawazo na wengi wao hawasemi. Matokeo yao, afya zao hudhoofika na wengine huamua kujiua. Kuna aina mbalimbali za silent battles. Ya kwanza ni unyogovu, kwa kitaalamu inafahamika kama depression. Watu wengi wanapambana na msongo wa mawazo, wasiwasi na hata huzuni ya muda mrefu. Kila siku wanavaa tabasamu mbele ya watu, lakini ndani ya nafsi zao kuna kilio kisichosikika. Wengi hawana mtu wa kuzungumza naye au wanaogopa kuhukumiwa. Wanajenga ukuta wa nguvu, lakini ndani yao wamevunjika vipande vipande. Aina ya pili, kujihisi una thamani, kwa kitaalamu inafahamika kama low self worth. Kuna watu wanapigana na taswira yao wenyewe, wanajichukia, hawajiamini na hawajisikii kuwa na thamani. Hili linaweza kutokana na maneno ya watu, mazingira ya kukataliwa au makosa ya zamani. Vita vya kujikubali huonekana dogo kwa nje, lakini ndani ya mtu vinaweza kumdhoofisha kabisa, na wengine kujilinganisha maisha yao na watu wa mtandaoni. Vita hii ni hatari sana kuliko unavyofikiria. Aina nyingine ni mapambano ya kifamilia au ndoa. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa au familia zenye matatizo makubwa, lakini hawasemi. Wanahisi wakisema hawataeleweka au watavunja heshima ya familia. Wengine ni watoto wadogo wanaoishi kwenye familia zenye vurugu, lakini huvaa uso wa furaha wanapokuwa mashuleni na marafiki zao. Aina nyingine, kufilisika au hali mbaya ya kifedha. Watu wengine wanapambana na hali mbaya ya kiuchumi, lakini hujificha nyuma mavazi mazuri na tabasamu. Wana deni, hawana pa kuanzia, na kila siku wanajiuliza watakula nini kesho. Kimya chao ni cha huzuni na hofu ya kesho. Na aina ya mwisho, kujikataa au kujitenga, kwa kitaalamu inafahamika kama isolation. Kuishi bila marafiki wa kweli, ukihisi huna mtu wa kukuona. Kama umewahi kudharau silent battles, basi usisahau kusubscribe, turn notification. Karibu katika session number 2. Kwa nini watu wengi hatusemi tunapopitia silent battles? Sababu ya kwanza ni hofu ya kuhukumiwa. Hofu ya kuhukumiwa ni hali ya ndani ambayo mtu anajisikia kuwa hatakubalika au ataonekana hafai endapo ataonyesha udhaifu, kushiriki hisia zake au kufanya makosa. Ni hofu ya maneno ya watu, mitazamo yao au hata aibu ya kukataliwa. Chanzo cha hofu ya kuhukumiwa ni malezi yenye hukumu na lawama nyingi, matukio ya udhalilishaji au kushushwa thamani hadharani, kuingia kwenye jamii au mazingira yasiyovumilia tofauti, kosa usaidizi wa kihisia wakati wa makosa au changamoto. Madhara ya baadaye ni nini? Mtu atakosa kujiamini, mtu huanza kujiona hana thamani na huogopa kujaribu mambo mapya kwa hofu ya kushindwa au kusemwa. Madhara ya pili, kujizuia kusema au kuonyesha hisia. Anaweza kuumia kwa ndani lakini asiseme. Hii hujenga mzigo mkubwa wa kihisia unaoweza kusababisha msongo wa mawazo au huzuni ya muda mrefu. Na tatu, uhusiano duni. Mtu mwenye hofu ya kuhukumiwa hawezi kujifungua kwa mwenzi wake, marafiki au familia. Huogopa kukataliwa na hivyo kujenga ukuta. Namba nne, kukosa mwelekeo maishani. Watu wengine huacha kufuata ndoto zao kwa sababu wanaogopa maneno ya watu, watasema nini. Hii hupelekea maisha ya kujutia, kwama au kuishi kwa mazoea. Swala la pili linalofanya kwa nini watu hatusemi ni aibu.
Aibu ni hisia ya ndani ya kujiona si wa thamani, si wa kutosha au kuhisi kuaibika mbele ya watu kwa sababu ya tukio, hali au makosa fulani. Ni sauti ya ndani inayokwambia wewe si sawa, tofauti na hatia ambayo husema ulichokifanya si sawa. Chanzo cha aibu ni nini? Cha kwanza ni kudhalilishwa au kuchekwa utotoni. Pili, kuishi kwenye mazingira ya kukataliwa au kutothaminiwa. Tatu, kulinganishwa mara kwa mara na wengine. Ya nne, kukosea hadharani au kuumbuliwa. Tano, kupitia ukatili wa kihisia, kimwili au kingono. Namna aibu inavyojitokeza maishani mwako: kujificha au kuepuka kuzungumza mbele ya watu, kuogopa kushiriki mawazo au kuomba msaada, kujilaumu kupita kiasi hata kwa makosa madogo, kuvaa tabasamu bandia ili kuficha maumivu ya ndani, wengine kutamani kupendwa lakini kuamini huwezi kupendeka. Madhara ya aibu kwa maisha yako. Namba moja, kujidharau. Aibu hujenga picha ya hasi ya binafsi. Mtu huona hafai, hana maana na huanza kuamini yeye ni tatizo. Namba mbili, kosa mahusiano yenye afya. Aibu huweka ukuta kati ya mtu na wengine. Anaweza kujitenga au kuingia katika mahusiano ya mateso kwa sababu anaamini hastahili zaidi. Tatu, kosa uthubutu. Watu wenye aibu kali huogopa kujaribu, kuongoza au kujieleza kwa hofu ya kuonekana wajinga au kushindwa. Namba nne, magonjwa ya kisaikolojia. Aibu ya muda mrefu inaweza kuchangia msongo wa mawazo, unyogovu na hata hali ya kujitenga na jamii. Suala la tatu linalofanya watu wapitie silent battles, tamaduni zetu. Wanaume hawalii, wanawake wavumilivu. Katika jamii nyingi za Kiafrika kuna kauli zilizojengeka kama nguzo za malezi na mitazamo ya maisha. Kauli kama wanaume hawalii au wanawake wavumilivu zimekuwa zikiongoza mienendo ya kihisia, kijamii na hata kitabia. Ingawa zinaweza kuwa na nia kuhimiza uthabiti, kwa undani wake zinaweza kuwa mzigo mzito wa kihisia na chanzo cha mateso yasiyoonekana. Tukianza na kauli namba moja, wanaume hawalii, kukataza hisia za kiume. Kauli hii hujenga picha wanaume kama mtu asiye na hisia au dhaifu, anapaswa kuvumilia, kutonyong'onyea na kuficha maumivu yake. Madhara yake ni nini kwa mwanaume? Namba moja, anapoteza nafasi ya kupona kihisia, sababu kila akiumia huambiwa ajikaze. Namba mbili, huogopa kutafuta msaada hata anapohitaji, kwa hofu yake huonekana ni dhaifu. Namba tatu, hubeba msongo wa mawazo kimya kimya, hali inaweza kupelekea matatizo ya afya ya akili, pweke au hata kujiumiza. Na mwisho, hupoteza uwezo wake wa kueleza mapenzi au maumivu, jambo linaloharibu mahusiano. Kauli ya pili, wanawake wavumilivu, kuvumilia hata unyanyasaji. Kauli hii inawafundisha wanawake kuwa na heshima na thamani yao iko katika kuvumilia, iwe ni ndoa isiyo na amani, dhuluma au hata unyanyasaji, ataambiwa avumilie. Madhara yake ni nini kwa mwanamke? Huvumilia maumivu ya ndani kwa miaka mingi, hata anapovuka mipaka ya kibinadamu. Huona aibu kuomba msaada, akiamini ni wajibu wake kubeba kila kitu. Na nyingine huweza kupoteza utu na afya yake ya akili kwa sababu amefundishwa kuvumilia bila mipaka. Na mwisho, watoto hushuhudia mateso hayo na kuyarithi kama kawaida ya maisha. Ni nini kifanyike? Tuwe na mazungumzo mapya ya kiutu yanayokubali kwamba wanaume pia ni binadamu na wanawake wanastahili kuheshimiwa, si tu kuvumilia. Tuone aibu ya kuomba msaada, iwe ni kwa mwanaume au kwa mwanamke. Tujenge familia inayowalinda wote na si kuficha mateso kwa jina la utamaduni. Malezi mapya wafundishe watoto kuwa na hisia, kueleza na kujilinda itatusaidia sana. Dalili unazoweza kuangalia kwa mtu anayepitia silent battles kwa haraka. Ya kwanza, kuvaa tabasamu la lazima. Ya pili, kujitenga na marafiki au familia. Ya tatu, kulalamika kidogo kidogo juu ya maisha. Ya nne, kujihusisha kupita kiasi kwenye simu au mtandao. Tano, kulewa au matumizi ya dawa kama kimbilio la maisha yake. Ukiona mtu anapitia hizo dalili, basi fanya kumsaidia mapema sana. Tunasaidiana vipi? Mamoja, kuwa msikivu, si mhukumu. Watu hawahitaji suluhisho, wanahitaji kusikia. Namba mbili, toa nafasi ya watu kujieleza. Uliza swali kama upo kweli sawa, naomba jibu la kweli. Mwambie akwambie ukweli hali yake anayopitia. Na namba tatu, tuma ujumbe wa moyo. Saa nyingine mtu anaweza kubadilisha uamuzi mbaya kwa sababu tu ya meseji yako moja ya matumaini. Na mwisho, pia jali nafsi yako. Kama unapigana vita za kimya kimya, omba msaada. Hiyo sio udhaifu, ni ujasiri. Kama unanisikia sasa na unapitia ugumu ambao huwezi kueleza, nataka ujue hauko peke yako, na hii dunia ambayo inahitaji uwepo wako. Tumia muda kujiponya polepole kwa utaratibu, lakini usikate tamaa. Vita zako za kimya ni halali na ipo siku utashinda.